Asante sana mke wangu kwa kunielewa.
Tulia kwanza.
Nini tena mke wangu?
Hata kama nimechukua huu udongo, adhabu ipo pale pale, mwendo ni ule ule, na kazi yako inakusubiri. Jiko lile pale.
Tatizo mimba, tatizo mimba. Oh.
Ona unavyojishtukia kama mwizi vile. We kama unajishtukia hivyo, mimi nikufanye nini? Sinaongea na wewe.
Ah, mke wangu, baada ya kunishukuru unaanza kunishtumu tena. Hivi unajua nimetumia mbio kiasi gani huko nilikotoka?
Hivi una akili timamu kweli wewe? Nikushukuru kwa jamaa gani ulionifanyia? Wanaume wengine bwana, kaa vilaza vile.
Acha matusi basi. Kwa nini unapenda kunitukana? Na kwa ukijua kwamba mimi ni mume wako.
Kati unatoka hapa tulikubaliana nini?
Zangu huko.
Mama wewe tena ushina jambo.
Wewe usicheze kukaa nyumbani. Mimi nakwambia nimeenda kwenye mingo zangu huko. Yaani kwanza ukienda kama hujatoka na 100,000, 150,000 ushindwe wewe. Mimi nashangaa unakaa nyumbani kiboya boya kijinga jinga. Nakushangaa wewe.
Hebu sikiliza kwanza. Hivi hawa kwa nini jana hawakutokea? Shida ilikuwa nini? Sina kuuliza, shida ilikuwepo nini?
Kwani kuna shida gani? Mbona unauliza maswali mara mbili mbili?
Hakuna shida, lakini sikia nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Hawa, hivi kwa nini mimi kwenye majambo yako nakuwa mbele mbele najishaua mwenyewe, lakini kwenye majambo yangu unakaa mbali mbali kama Dar na Kigoma, dharura hazikuishi.
Ka shoga yangu na mama kufika huko.
Nifike wapi? Nifike wapi? Niko hapa hapa ulipo wewe. Acha nikwambie ukweli ili na wewe ukae ukalijua. Siku na wewe ukiwa na jambo lako ukinikuta niko bize na mambo yangu, naomba usishangae na tusilaumiane. Upo?
Yaani shoga yangu leo umenikalia shingoni kama tai, hutaki hata kuniachia. Kama Sindi na mke wake. Ah, vibaya udugu.
Hakuna ubaya wowote, lakini hiyo ndio dawa yako. Alafu ulivyosema Sindi, umenikumbusha kitu. Hivi bado kuna wanaume wanapelekeshwa na wake zao? Wapo kwenye dunia hii?
Nakumbuka tumekubaliana kwamba unatema mate chini asikauke, niwe nimefika.
Umefanya nini sasa? Haya mate yako wapi hapa chini? Hayo mate hapa chini unayaona sasa?
Hapana mke wangu, najua ni kosa nimefanya. Nilikuwa naomba unisamehe, mengine yapite mke wangu.
Aya, nipe udongo wangu.
Asante sana mke wangu kwa kunielewa.
Tulia kwanza.
Nini tena mke wangu?
Hata kama nimechukua huu udongo, adhabu ipo pale pale, mwendo ni ule ule, na kazi yako inakusubiri. Jiko lile pale ukapike, na ukimaliza adhabu iko pale pale. Usinitibue mimi.
Sawa.
Toka hapa.
Yaani ninavyokuambia udugu, hao wanaume wapo na wataendelea kuwepo. Mmoja wapo Sindi.
Kweli. Yaani anapelekeshwa na mkewe hadi huruma. Sijui atakuwa amelogwa.
Na pale sio bure, kutakuwa kuna kizizi. Mwanamke ana roho mbaya yule. Mimi kanitoka pu.
Na ashukuru Mungu Sindi kakaa kama yatima. Angekuwa na familia au ningekuwa mimi ndugu yake, nisingekubali itokee vile.
Wewe tena ungefanyaje? Mwanamke unapenda mashengesha wewe.
Ningefanyaje? Ningemfanya kama alivyomfanya yeye. Kama kuloga ningeloga. Kama ni kwenda huko alikoenda yeye ningeenda. Atamfanyaje mwanaume kuwa ndondocha?
Lakini pale Sindi ana akili yake. Usikute Sindi amemwacha mwanamke kwa ajili ya ile mimba, anamwonea huruma tu.
Kwa mimba gani? Mimba kabeba dunia. Au yeye ndo wa kwanza kubeba mimba? Labda hata huyo Sindi atakuwa akili hana.
Wewe Dodo, usimdharau mkaka wa watu, ila mengine hayatuhusu. Sio, unaelewa shoga yangu? Mimi hapa naenda zangu nyumbani niende nikapike.
Ila nawe shoga yangu kwa ukalijua hilo. Kwenye majambo yako ukinikuta sipo, tusije tukalaumiana. Ila ujumbe ndo huo nishakwambia. Kwenye jambo lako mimi siji.
Wewe acha jamani kuongea hivyo. Mimi ndo shoga yako. Jambo lako jambo langu, nipo hivi. Tunaimbaje Sindi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu Sindi. Huyo mwanamke huyo atazidi kukusumbua, atazidi kukuzalilisha kila siku usipotumia akili.
Sasa nitafanyaje rafiki yangu? Mwanamke mwenyewe kila nikimwelekeza hataki hata kunisikiliza. Kila ninachomwambia hataki hata kunielewa. Yaani najikuta mpaka nachoka.
Sasa kama wewe mwenyewe umesema umechoka, nataka nikushauri. Tena ushauri mzuri tu.
Ni kitu gani hicho nataka kunishauri rafiki yangu?
Vizuri. Siku zote ukiona mwanamke anakusumbua, kila unachomuelekeza hakuelewi, usipate naye shida, usipoteze muda wako. Andika talaka, piga chini. Akacheze chula huko anakocheza.
Yaani kosa langu mimi kama nikuomba ushauri kama rafiki yangu, ni bora tu usingekwambia. Yaani unakosa jambo lolote la kunishauri. Labda mke wangu anaweza akabadilika. Unashauri nimwache kweli? Kiukweli mke wangu siwezi kumwacha, nampenda sana.
Unataka kusumbue mpaka lini? Halafu Sindi, sasa hivi kuna wanawake wengi sana. Wengi. Kwanza unapoachana na mwanamke mmoja, ndo kwanza nakuja mzuri zaidi yake. Utapata kipyuda kingine tena kizuri haswa. Yaani sasa hivi ungefanya kama Harmonize, unaachana na mbongo unachukua mzungu.
Mapenzi yana njia nyingi, lakini moyo una chumba kimoja. Nani atabaki ndani yake?
Niliondoka kijijini miaka mingi, nikitafuta maisha ya mbali, nikamwacha Hawa akilia, akiniahidi atanisubiri. Kabla sijaondoka nilimwambia, mtunze mdogo wangu Mboni, kama dada kwake uwe karibu mpaka nitakaporudi nyumbani. Miaka ilipita nikahangaika, jana shida.
Bwana Gaza Kiigi Masato.
Ah! Niambie ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu ndo wewe unakufananisha?
Mbona mimi?
Baba umenawili baba. Kweli mjini hakumkatai mtu baba.
Kivipi?
Baba si unaona ulivyonawili? Yaani umepoa.
Hujaacha mambo yako.
Sasa naachaje baba?
Eh?
Ukisikia Chopa wanamani mcheshi ndo mimi.
Vipi lakini?
Kama kawa ndugu yangu.
Hapa kijijini wazima?
Hapa wazima wote. Yaani hapa wazima tupo bwana na nani na mzee nani huyu? Mzee Nyomolo nimemwacha bondeni huko anavuta tumbaku yule mzee. Kama juzi nimeenda bondeni pale anavuta tumbaku moshi hivi juu ya miwa. Maana anaishiaga tu kukuona mtandaoni una kazi kuambia watu tap tap screen share live mambo yenu hayo.
Unamng'ang'ania ng'ang'ania wa nini? Ni mama yako. Eh? At least mama yako ndio ungesema unaachana naye ni hapo sawa, kwa sababu hauwezi ukambadilisha mama. Yaani hata iweje. Lakini mwanamke unaacha tena mwanamke mwenyewe umekutana naye ukubwani. Nisikilize.
Hivi nyie wanaume mna akili kweli? Kuja kwenye vibaraza kupiga umbea tu ndo mnajua. Kutafuta kazi hamjui.
Shemeji. Hata salamu kweli.
Salamu? Salamu yangu mimi wewe itakusaidia nini? Alafu na wewe mwanaume usiokuwa na haya, usiojua vibaya, mwana Isaya mkubwa wewe. Umeyasahau majukumu yako, umetoka nyumbani umekuja kukitenga tu hapa. Si ndio? Unashindwa hata kukumbuka muda huu mke wangu atakuwa na njaa nikampikie, lakini wewe umekuja umeatenga tu.
Lakini mke wangu nisikie.
Lakini nini sio twende nyumbani.
Hatari. Kweli nimeamini misemo ya wahenga. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanaume anapelekeshwa kama pikipiki, anaendeshwa kama gari bovu. Kweli. Maisha kweli yanakwenda kaka.
Wewe una maneno mengi sana. Hebu niambie, hali inaendeleaje hapa kijijini?
Hapa fresh tu baba, vipi tena hapo?
Kama unavyomuona shemeji yako.
Kweli ndege wafana nao baba, wanaruka pamoja yani pa pa pa.
Kama unavyoongea.
Bwana shemeji, karibu bwana. Karibu sana. Bwana huyu ndugu yangu tangia kitambo huko tunakunya zetu vichakani tunajichamba na haya majani. Ila leo ndo tumekuwa kaenda mjini tulikuwa tunaenda kuiba fulu za watu huko na haya hapa.
Chopa chopa sasa hayo hayafai sasa. Hayo hayafai.
Acha bwana. Acha nimwage sifa zako baba.
Kwanza sasa hivi nimechoka. Sijui umenielewa. Acha kwanza niende nyumbani nikamwone mdogo wangu Mboni. Najua sasa hivi amenisubiri kwa hamu. Lakini pia nimpeleke mama mkali akatulie.
Sasa baba wewe umerudi huku kufanyaje huku hichi kijiji chetu cha Mkoka? Unajua uchawi ulivyokuwa mwingi huko baba.
Wewe bwana, uchawi na maana bado unaendelea, si ndio?
Basi bwana wewe nikwambie baridi, ngoja mimi niwahi juu.
Basi niseme ndugu yangu nashukuru tumeonana, lakini haishii hapa. Baadaye nitakutafuta tena. Si unajua kuna kuona vizawadi zawadi vyako.
Basi baridi si unajua tena sasa hivi mkono mtupu Afu waga ulambwa.
Nimekwambia baadaye nitakutafuta.
Ah?
Eh.
Ah, basi sawa ndugu yangu, maana nilitaka nidhihirishe msemo wa wahenga bwana, mchuzi wa mbwa inabidi unywe wa moto moto, lakini wahenga hoi, mchuzi wa mbwa unanywa umepoa.
Wahenga waongo bwana, achana nao, hawataki kinywa chako.
Basi sawa ndugu yangu, bwana shemeji, karibu bwana.
Basi poa.
Ah, jamani. Kweli wewe bwana Gaza Kiigi Masatu. Ndugu yangu nilikuwa nachuma naye fulu, lakini cheki sasa hivi kaja na vidredi, kadripu nini, kikofia upande, vinguo vyao wenyewe wanavita kama vya chino. Sisi mapenzi tu mkatu tunavuka maji. Ah. Bwana, ina mimi nikimaliza mboga mboga zangu zile navuna nini nimeuza mjini, nikawapoe mtoto mkali. Yaani huyo mtoto nikimpata hata dukani anakuwa endi kama yule pale yule. Hapa sasa hivi ndo kama mimi ningekuwa bwana Gaza nambeba mgongoni pa. Maana mashimo mashimo anaweza akaanguka. Sema basi baridi bwana ndugu yangu.
Hivi wewe mwanaume mzima kweli unatoka hapo unaenda kupiga stori kijiweni kweli?
Mbona sikuelewi mke wangu? Kwani tatizo ni nini? Unanipa wakati mgumu sana. Unalalamika kitu gani?
Wakati huu wanaume wenzenu wapo kazini, lakini nyie mnatoka hapa mnaenda kukaa vijiweni. Hivi una akili kweli wewe? Unajielewa?
Unajua nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kwa sasa mimi sina kazi. Nipo nipo tu kama unavyoongea kweli, kama utumbo yani. Ulitaka mimi nifanyeje?
Hebu nitokee hapa. Huna kazi au hutaki kutafuta kazi wewe? Au unataka kuolewa?
Kaka.
Ulitaka nisemeje? Maana upo kama haupo. Au ulitaka nikutafutie mchumba?
Taratibu basi. Si unaona tuko nje? Unazalisha mimi mmeo. Si unaona majirani hao wote?
Sio na kuzalilisha. Unajizalilisha mwenyewe. Kwanza mwenzio hata sijali. Hiyo ni mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi hao majirani wananihusu nini sasa? Kwanza wewe mwenyewe hautaki hata kutulia nyumbani. Mpaka nianze kuunyanyua mguu wangu kutafuta kama mtoto mdogo, wakati ni kubwa zima. Au ndio ukubwa wa mwili akili chwe? Da kubwa hii. Ulijua ndogo? Tena na wewe rafiki yako nimemhifadhi kama kibubu. Si umenielewa? Kaniletee kiti nisije nikakuzaa bure.
Kusimamia kwenye shida, mimba ilivyokuwa tumboni, tabia zako zikabadilika, ukanituma kama mtoto, ukinitukana bila huruma, nikalia kimya usiku mwingi, nikisema ni hali ya ujauzito mama.
Hatoka kanipikie mimi.
Kila
Wow, kaka. Hivi kweli wewe?
Ni mimi.
Wow, jamani. Lete begi.
Mboni.
Kaka.
Umekuwa?
Lete.
Ah, kiamu.
Karibuni.
Asante, ndo tushafika tena.
Kaka bwana.
Karibu.
Chopa. Chopa. Mbona sasa sikuelewi mwanangu? Mbona umekuja shambani mwenyewe, halafu unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Shida nini?
Unajua nini mwanangu? Kuna vitu navifikiria katika kichwa changu, lakini nashindwa kupata majibu kabisa.
Ni vitu gani hivyo?
Yaani ni kuhusu wazazi wangu nyumbani.
Wazazi wako? Wazazi wako wamefanya nini?
Yaani kaka, leo kesho wazazi wangu wanataka mimi nioe. Wakilala wakiamka, wakienda shamba wakirudi, kila wanaponiona jambo lao ni moja tu, kama wimbo wa taifa, Chopa oa, Chopa oa. Yaani kaka, mpaka kuna muda naona kukaa nyumbani inaniongezea stress katika kichwa changu. Ndio maana unaniona nakuja kushinda zangu shamba tu. Sio kwamba nafanya kazi kila muda napenda. Hiyo yote ninataka ni refresh mind, yani niweke akili yangu ikae stable kaka.
Chopa, hivi ni kweli unachokiongea au kuna mambo mengine?
Sasa mimi nitakuongopea ndugu yangu.
Sasa Chopa, shida hapo ipo wapi? Eh? Mimi hapo sioni kama kuna tatizo. Kama shida ni kuoa, yani mbona ni jambo la heri sana. Si uoe. Au kuna jambo lingine labda?
Kinyanya ndugu yangu, kitu kinachoniumiza mimi akili ni huyo mwanamke wa kumuoa. Nitampata vipi au nitamjua vipi mwanamke mwenye maadili mema, mwenye hofu ya Mungu, mwenye nidhamu, mwenye hekima, mstaarabu, mnyenyekevu, mpole, atakaye nitii na kunisikiliza kama mume wake?
Hivi wewe mwanaume nikwambia nini kila siku? Hutaki kunielewa, kunipikia kwa muda. Hutaki bwana, hutaki kunielewa eh?
Sikiza kwanza basi mke wangu, uko majirani.
Hutaki kunielewa kwa nini?
Njoo.
Kwa nini hutaki kunielewa? Kila siku wewe hutaki kunielewa kwa nini?
Mke wangu nisikilize basi.
Nakwambia.
Mke wangu taratibu basi bwana.
Hutaki kunielewa.
Ungani.
Kila siku kazi zangu nifanyie kwa
Mwanamke ambaye atanivumilia kipindi ambacho uchumi wangu utayumba. Sisemi hivyo kwamba uchumi wangu utayumba, lakini kuna mambo ya Mungu, kwa sababu anakuambia kuna maisha baada ya ndoa. Uchumi wangu waweza ukayumba, au wazazi wangu hao wanaosema sasa hivi nioe, vipi wakapata tatizo, labda huyo mwanamke ambaye nitamuoa atashindwa kuwasaidia. Kwa sababu wewe mwenyewe unaona kaka, sasa hivi wanawake wa sasa hawaeleweki, na ukijaribu kuingia kichwa kichwa yatakukuta kama alomkuta Dogo Abduli.
Hilo nalo neno kiukweli. Unajua mwanangu, sasa hivi kumpata mwanamke aliyokuwa bora, aliyokuwa na maadili mazuri kama ambavyo mwenyewe akili yako inakutaka awe.
Kiukweli kumpata mwanamke ambaye yuko sahihi ni ngumu sana. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini katika wanawake 100 unapata hao watatu tu. Na katika sasa hao 100 wajue hao watatu, umpate huyo mmoja unayemtaka wewe, ndio kitu kigumu sana kaka.
Lakini cha msingi ni kumuomba Mungu, kila kitu kinawezekana. Ukimuomba Mwenyezi Mungu anakuletea yule unayemtaka.
Umeona? Ni balaa. Lakini nikwambie kitu, hivi karibuni kaka nitaoa.
Wewe mbona kama ueleweki?
Nimeamua hivyo kwa sababu huwezi jua wazazi wangu labda kuna kitu gani ambacho wamefikiria. Na wale ukiangalia ndo wazazi ni watu wazima. Inabidi nifanye hivyo.
Basi fresh mwanangu, sio mimi rafiki yako tena, mimi siwezi kukupinga. Unaloliamua mimi na point, ila panapokuwa naona hapastahili kuna shida na tunaelekezana kama hivi tunaweka mambo sawa. Lakini ile swala kama umeamua mwenyewe na umeridhia, mimi nani nipinge mwanangu? Hongera sana.
Bwana ndugu yangu. Maana hii wanakuambia kitanda sio jeneza, tafuta kulala naye bwana.
Sasa unaendelea na shamba au tuenzetu kijiweni?
Baba tena hapa niendelee na shamba. Wewe ngoja hapa niweke haya vizuri hapa. Tuondoke tena.
wakati. Kwa nini hutaki? Kwa nini hutaki kunipikia kwa muda wewe?
Nisikilize mke wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Kufanya kazi zangu majirani wa nini?
Majirani, angalia majirani.
Acha niwadhalilishe.
Mke wangu sikiza nikwambie.
Nistiri.
Mke wangu.
Tuma kama Mtoto ukinitukana bila huruma, nikalia kimya usiku mwingi nikisema ni hali ya ujauzito mama.